Swazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele kila siku.
Habari za muda huu ndugu zangu, kwa jina naitwa Fatma. Dhumuni la kusimama mbele yenu hapa, nimepotelewa na mdogo wangu kwa jina anaitwa Zuu. Ana miaka 8-9 hivi, ukimwona ni amefanana na mimi. Kwa ndugu zangu, ninaomba kama endapo mkimuona mumpeleke kwa mjumbe, serikali za mtaa au kituo cha polisi. Na endapo mtu akimpata mdogo wangu, kuna bonge la zawadi cha kiasi cha milioni 5. Naombeni mnishike mkono ndugu yenu. Asante.
Sister Zungu.
Niambie.
Sasa tupo bwana hapa njaa tu, tunajua njaa.
Njaa ipo kwa kila mmoja.
Hadi kwako sister bwana, mtoto unang'aa kabisa wewe na njaa bwana.
Njaa gani? Si umekula chama cha mtoto?
Bali masuala ya chakula na kwa sister vipi bwana?
Alafu kwanza nyamazeni niwaambie kitu. Yaani unajua mimi jana katika pita pita zangu nilikutana na afande, askari mmoja hivi.
Ha?
Mwanangu alinitoa mbio.
Oa sister jao.
Ah, zingua sister.
Hapa buza kuna askari gani sasa ya kukimbiza wewe?
Kuna askari mwanangu alinitoa mbio, yaani kuna jengo fulani nikapita nikabana. Akaja akakimbia, yaani akanipita vile nilivyobana.
Kwa hiyo askari yuko vipi huyo askari? Kwa sababu jana sisi kwetu jana
Huyo askari ni mrefu, mwembamba, amebeba pochi.
So pochi kibegi anamzungumzia yule msichana alikuja asubuhi mpelelezi.
Alikuja
Sasa kwanza sio askari, mpelelezi.
yule kwetu sisi, yani ameweza kufika kwetu sisi asubuhi.
Ameweza kufika kwetu sisi. Amekuja hapo amehoji, oh, mnamjua mtoto anaitwa Zuena? Zuena kwambia Zuena ndio tunamjua ndio.
Tukamwambia ndio.
Au sio bwana? Zuena tunamjua, lakini Zuena tumemwona siku tatu kabla hajapotea.
Tulipishana naye tu.
Tulipishana naye uwanjani.
Huyo huyo mi kanitoa mbio, yani kanitoa nduki, huyo huyo mnaomsemea.
Basi. Sema sasa Sister Zungu, wewe unatuonelea sisi, eh? Umetuachia yule mtoto, mtoto anakula, eh?
Anasumbua.
Mtoto anakula kama unakumbuka ndugu yangu, ile dagaa tuliacha tuje tutoe dongo usiku.
Alafu yeye kaja kala mboga yenyewe.
Kala mtoto mweupe lakini anakula.
Ah, mtoto anakula sasa.
Oya, sikieni niwaambieni, hilo ni jukumu lenu la kumlisha, kukaa naye mpaka bosi atakaporudi.
Au wewe ndio umemsomesha aje kutupeleleza nini sister?
Ishu yangu mwenyewe na wachomeshaje nyinyi? Au nyinyi ndio mmenichomesha mimi kuja kukimbizwa?
Kwa sababu mimi
Maana nyinyi mnasema amekuja kwenu, au mmenichomesha au sio?
swala kama hayo mwanangu, mimi kama vipi mimi si nilikulonga ule sisi au sister. Mimi nitajua jinsi gani nitamchomekea huyo mtoto ataenda kwake huyo.
Au kama vitu tuwekane shift. Sisi tunamlinda, siku unafuata anamlinda yeye.
Oya, ndio kazi yenu hiyo. Mnachotakiwa mumlishe, mumwangalie mpaka bosi atakaporudi. Kwa sababu hamkuombwa ule mzigo nyie muutumie. Kilichowafelisha nyie ni ule mzigo nyie kuutumia. Mngekuta mpati shida kama hizi.
Mimi bwana mimi mwenyewe ni mbishi. Sister, sisi tunaishi na yule dogo. Ila kwa siku tutamtelekeza.
Yaani nyie mnajifanya mnanitisha mimi.
Sio kutisha.
Naweza nikawakataa vile vile, mtoto mkabaki naye na mzigo mkautoa.
Sawa, baridi hapo yenyewe show poa, hamna noma tu.
Kwa hiyo mzigo mnaulipa au mnabaki na mtoto?
Tunabaki na mtoto.
Tutabaki na mtoto.
Mimi sitoi mzigo bwana. Mimi nitamlinda mtoto, labda mwenzangu atoe mzigo. Mimi sitoi mzigo.
Ah, mimi sitoe mzigo, mimi nitamlinda.
Oya, unatoa mzigo. Hapo mnajua nyie yaani nyie mna utani na mimi saa.
Saizi dada.
Safi.
Umependeza.
Asante.
Samani. Hivi unaitwa nani na unakaa maeneo gani hapa?
Kwani
Vipi, umetumwa?
Dada, mimi na wewe wote binadamu. Unaweza ukadondoka hapa. Mimi ndo kukuweka begani kukupeleka nyumbani kwenu. Eh? Naomba nielekeze tu kwamba unaishi wapi na unaitwa nani.
Nakaa hapo nyuma.
Pale kwenye nyumba nzuri, unaitwa nani?
Sheila.
Dada, jina lako na sura yako vimeendana. Yaani kwa kifupi moyo wangu umetokea kustuka sana baada ya kukuona. Dada, nimetokea kukupenda sana. Ila mimi kila ninamtongoza mtaa huu hajawahi kunikubali. Kuna watu nimewapitisha mpaka kwenye mwenyekiti. Kuna mtu kama nimemalizia mnyumba yao ya ulisi. Umeelewa? Kwa hiyo nimetokea kukupenda wewe, naomba nikubalie. Sheila. Chochote utakachokihitaji kwangu mimi nitakufanyia, chochote utakachokihitaji nakupa. Hata ukitaka pesa nitaenda kuwaso huko nitakuletea. Mimi shida yangu nikubalie tu, nimetokea kukupenda sana Sheila. Yaani nimekupenda. Sio kama nimekutamani, nimekupenda. Alafu pia nitakuongezea. Usinione kwamba niko hivi ukajua kwamba na kibamia kibamia nasema kipisi. Hapana. Mimi niko fresh kabisa lijali. Wewe naomba nikubalie tu. Limali moyo wangu ulizike na ufurahi kwenye anga za juu huko.
Kaka, kafanye mazoezi.
Da, nikafanya mazoezi tena.
Swahilini, Swazi, Swahilini, Swazi.
Habari za saizi bwana?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Ah, wewe ni mwenyeji wa mtaa huu?
Mimi ni mwenyeji mtaa huu. Ni wa muda mrefu sana.
Sawa sawa. Sasa kwa majina naitwa Mr. Mafuriko. Mimi ni afisa wa upelelezi kutoka kituo cha kati hapo, na kuna ripoti imetufikia siku chache zilizopita, kuna mtoto ambaye amepotea kwa jina anaitwa Zuena. Sasa sijui utakuwa unamfahamu.
Ah, Zuena. Zuena namfahamu na Zuena namfahamu kwa sababu mwanamke ambaye nina mahusiano naye, yani tuseme aliyepotea ni mdogo wake. Taarifa za ule mtoto kutekwa mimi ninazo muda mrefu sana. Ushaona? Na mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapita nyumba hadi nyumba, tunahangaika huku na huku kumtafuta ule mtoto. Na cha kusikitisha zaidi ni kwamba ule mtoto pamoja na kupotea kote huku, hata maiti yake haijaonekana. Basi ingeonekana hata maiti tungejua na huyu mtu kafa, lakini hata maiti yake haijaonekana. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatuchanganya binafsi.
Na hiyo ndio sababu hata sisi tumelazimika kuja kufuatilia swala la huyu mtoto kwa ukaribu kabisa, kwa sababu tumepata taarifa kwamba mazingira aliyopotelea ni yana utata kidogo, na mpaka sasa hakuna ambaye ana taarifa ni wapi au nani kashe kumuona tangu siku aliyopotea. Na mimi pia nimefanya upelelezi, nimejaribu kuulizia mtaa wote huu, wanasema siku hizi baada ya pale kupotea hawakumuona tena. Sasa nimeamua mimi kuingia mwenyewe mtaani nifanye upelelezi mpaka mwisho, nihakikishe kwamba nampata huyo mtoto ama nipate taarifa wapi alipo.
Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize swali, yaani kwamba katika upelelezi wenu hamna utaratibu wa kuingia nyumba hadi nyumba labda?
Kikifanyika kitu kama hicho, nina uhakika tunampata 100%.
Kwa nini isifanyike sasa hivyo? Kwa sababu mfano mimi nilijaribu kuingia nyumba, baadhi ya nyumba. Nimeingia nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, nimejaribu kuwaomba watu niingie ndani labda kuhakikisha. Mtu anakuuliza ni kwamba wewe uniamini mimi? Wewe mimi namteka mtoto nampeleka wapi? Unajua? Yaani imefika wakati kwamba nimeanza kujenga maadui pasipokuwa na faida yoyote. Lakini kama napatikana kibali fulani hivi ambacho kimesimama kabisa, ambacho unajua kabisa hichi kibali kutoka serikalini au kutoka polisi kwamba kinamruhusu mtu kuingia kusearch, basi hiyo ingetusaidia sana.
Na nikutoe tu wasiwasi, serikali sasa hivi imeamua kulivalia njunga hili swala, naamua kulivaa moja kwa moja, kwa sababu ni moja kati ya matukio ambayo yanatusikitisha hata sisi. Taarifa toka ilipokuja, yani kituoni hamna aliyetulia.
Wote tunadili na hili swala, na mpaka sasa hivi nadhani kuanzia wiki ijayo tutaanza hilo swala la kuingia nyumba kwa nyumba kumsaka huyo mtoto mpaka tutakapompata.
Mimi nitafurahi sana, mimi nitafurahi kwa sababu nakwambia hivyo kwa nini? Mimi ninavyokuambia hapa, huyu mpenzi wangu Feti mpaka hivi sasa hivi hatuna raha, yaani mahusiano yetu yamekuwa yana changamoto sana. Sababu sasa hivi Feti imekuwa kama anaongea peke yake. Inafika wakati ananiambia wewe kama hujampata mtoto basi mimi naye mahusiano basi. Hebu imagine masuala ya mtoto na masuala ya mahusiano na yanahusiana vipi? Umeshaona? Kwa hiyo mimi nikimfuatilia vizuri namuona kabisa huyu baby bwana sasa hivi kama yuko stressed, yani kama mtu ambaye kapagawa kidogo. Kwa hiyo kama afande ulivyo jinsi ulivyokuwa umezungumza, kama kweli mtoto atapatikana, basi nitafurahi sana kwa sababu pia utaokoa penzi langu. Alafu kingine hapa mtaani kuna wauni. Lakini hawa wauni mimi nikijaribu kuwafuatilia vizuri, naona hawa wauni wetu hawana shida kwa sababu ni wauni ambao sisi ndo tunakaa nao, tunapiga nao story, tunawasaidia hela, wanakunywa chai kwetu, wanakula chakula cha mchana kwetu mtaani, umeona? Kwa hiyo ni wauni fulani hivi, ni washikaji tu, masela tu, kwa sababu ndio leo wanakaa kigeto geto, ndio hivyo. Lakini kwa tukio hili kufanya haiwezekani. Ila mimi kitu ambacho nakihisi, inawezekana kuna wauni wametoka huko, wamekuja wameingia chaka letu huko, ndio shida imekuja hapo.
Kwa mujibu wa upelelezi ambao nimefanya mpaka sasa hivi, nimeanza kuona kwamba kuna dalili kwamba huyu mtoto akawa amepotelea katika mazingira ambayo ni ya hapa hapa na inawezekana yupo maeneo ya huu mtaa.
Lakini pia inawezekana, unajua sisi binadamu bwana, sisi binadamu huwa tunabadilika.
Ndio.
Ila kwa mimi upande wangu nashukuru sana, nashukuru. Nashukuru, nimefurahi sana kuona kwamba kazi yako unaifanya vyema. Na endelea hivyo na moyo huo huo mpaka huyu mtoto utakapompata, kwa sababu bila kumpata mtoto itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa kweli.
Usijali, usijali. Basi mimi nikushukuru kwa ushirikiano wako, na nadhani nitakapohitaji msaada wako nitakutafuta tena ndugu yangu.
Asante sana bwana. Haya, sawa.
Sawa.
Maisha yetu Uswazi, ingawa ni magumu, ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye yamesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko ndembe ndembe, huku ndo chimbuko lake.
Uswahilini kwetu, ndo maskani yetu, mtaani kwetu, ana bless yani yetu
Uswahilini, Uswahilini kwetu, tunakopoa maskani yetu, yeah, mtani kwetu, ana bless ni yetu yetu. Uswahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi, Uswazi, kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele,
Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini.
Oya.
Ah, mwanangu hatari kweli.
Oya, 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 oya.
Eh. Wewe.
Eh, baba. Wewe sema mwanangu mi noma ujue. Mimi nimetisha ujue humo mwanangu.
Mimi nimetisha zaidi.
Angalia show yako. Dakika ngapi?
Dakika ngapi sasa mimi si ndio niliofanya kazi au wewe si umekaa tu unahangaika unafanya hivi, mimi ndo nachukua video.
Dakika ngapi? Ah, dakika mimi noma huyo, umekubali au hujakubali?
Mimi ndo nimetumia dakika, sisi zinaonyesha zimeona hapa.
Mimi na wewe nani mkali?
Mimi ndo mkali, soma dakika zangu mimi, dakika za kweli ziko wapi?
Sasa umefanya kitu gani sasa hapo?
Si nimechukua video hii.
Sasa kwa video nimefanya tendo. Nani mkali hapo?
Ngaa mkali mimi nimefaidi hapa.
Faidi nini wewe uko unachukua unaangalia una heshima.
Nitachukua simu naangalia peke yangu sasa tuone nani atafaidi.
Wewe unajikuta una heshima. Kwa hiyo sasa mwanangu, unajua hili ni tukio tayari ujue.
Na bonge la tukio tushatengeneza tayari sasa.
Kwa hiyo sasa sema ndo demu kwa hawezi kwenda kusema, sema ndo tumemrekodi
Wewe. Oh, ndio kusema yani sisi hapa tayari tushapata, yani tuna nafasi fulani tulichokaa nacho sasa hivi unaona hii video hii. Tunamwambia ukisema tu tunavujisha.
navujisha.
Haongea hafanyi kitu.
Hawezi kusema.
Anafanya nini wafikiria?
Na sio atakuwa ameelewa, ataweza kanitafutaga ujue.
Sasa hivi naye atanitafuta mimi.
Atanitafuta mimi. Mimi na imani. Wewe atakutafuta kwa nini?
Basi anakutafuta mwenyewe.
Wewe anakuchukia umemrekodi.
Wewe uliofanya kitendo kile mwenyewe kataka sasa pale.
Pale semesikia raha.
Kasikia mimi nimemtengeneza video sasa.
Ah, sasa video ndo umekuona wewe jau. Kwa sababu umemrekodi utamvujisha. Mimi nimempa raha.
Sasa sikiliza.
Burudani eh. Wewe umekaa kama nyumbu.
Sikiliza hili dili la pili. Tunaweza tukapata sisi tunapita hivi mwendo wa madili tu. Umeona video hii?
Mm.
Tunatafuta namba yake ile mtu.
Mm.
Tunamwambia. Na bwana sisi ndio watu fulani wale tunaambia tu mimi ndo nilikurekodi.
Eh. Mm. Eh.
Namwambia sasa ukimfanya kitu chochote ukilopoka au ukiongea kwa mtu tunavujisha.
Sasa wewe uliomrekodi na mimi nilomfanyia tukio, mimi atanitafuta vizuri.
Kwanza
Ataweza kaniita baby ujue.
mimi ndo ataniogopa kwa sababu mimi nina video yake. Nikirusha mimi mtandaoni, wewe unarusha nini?
Hata ukiirusha, mimi si anakuja kwangu baby, nimekumisi
Kwa acha msababu baby, hapa tunaweza tukapiga hela.
baridi. Wote tumefanya tukio bwana.
Hii alafu sasa hivi unajua unaweza kawa hela. Kwa sababu tunampiga simu na bwana sisi tunataka hela, kama utumi hela sisi tunatupilia mbele huko.
Sawa.
Sema ogopa anatuma hela.
Swahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi, USWAZI kila kitu kiko poa.
Dada bwana, nimekuja hapa kwako, kuna swala limenileta. Mimi kuna binti mmoja nimempenda na yeye ananipenda. Lengo na madhumuni nataka nimuoe ili awe mke wangu wa ndoa. Lakini kinachonitia mashaka, yule binti kila ninapozungumza naye ili aje nyumbani, unajua na siku hizi dunia ilivyobadilika, huwezi kuuziwa mbuzi katika kiroba. Lazima mfanye hivi na hivi ili muweze kujua huyu binti yukoje. Lakini yeye ananikatalia. Yaani kila ninapomlazimisha yeye ananikatalia. Kila ninapojaribu ananikatalia. Yeye anasema yeye bado bikra. Hajawahi kukutana na mwanaume yoyote kwenye maisha yake. Sasa mimi sina uhakika na hilo swala. Yeye anasema oh, nataka kwanza unioe, ukishanioa ndio mambo mengine yatafuata. Sasa mimi nimekaa nikafikiria, nikaona bora nikushirikishe dada yangu kwenye hili swala, wewe unishauri nimuoe kwanza, alafu mambo mengine yafate, au niendelee kumlazimisha ili nijue, je, kweli bado bikra au ananidanganya? Maana hapo hata sielewi cha kufanya mimi dada yangu kiukweli. Ndio maana nimekuja kwako ili kuomba ushauri, unishauri nioe, alafu mambo mengine yatafuata, au ni force ili niweze kujua yaliyomo yamo. Maana dunia yenyewe sasa hivi dada yangu, mimi kila nikifikiria sielewi kabisa kiukweli. Maana dunia imebadilika sana. Alafu mimi eti nakaa tu, yule binti ananiaminisha hivi, mimi kwa kweli moyo wangu bado haujaamini katika hilo. Si hapo unanishauri nini dada yangu kiukweli? Maana mimi sielewi mpaka sasa.
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa. Kwanza kabisa kakaangu, asante kabisa kuja nyumbani kwangu kunifikishia ujumbe mzuri kama huu. Kakaangu, Mimi nakwambia kwa kushauri kitu kimoja kakaangu, sasa hivi dunia imeisha, wanawake sasa hivi wamebadilika sana sana. Kaka, kabla ya kutaka kuoa, mimi nilikuwa nakushauri kakaangu, umvishe kwanza pete ya uchumba ili uweze kuwa naye kwa urahisi, ili uweze kumteka. Mvalishe pete ya uchumba kakaangu, ili uweze kuangalia kwamba yaliyomo yamo, kwa sababu kakaangu sasa hivi dunia imebadilika sana na wasichana wamebadilika sana.
Sawa dada yangu, mimi nimekuelewa vizuri sana na nashukuru sana kuwa na dada kama wewe kiukweli, maana kila nikija kwako matatizo yangu yanaenda kama ninavyotarajia. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia, naamini kabisa kila kitu kitaenda sawa. Asante sana dada yangu.
Nashukuru pia sana kakaangu, asante sana. Ili jambo mi dada yako nipo sambamba na wewe, nitakamilisha mpaka jambo hili likamilishike.
Swahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku watu poa.
Hivi Feti, iliwazo kakupa nani kutengeneza tangazo kama hili?
Idea hiyo kanipa Danuru,
Danuru yupi?
yule ambaye naye alikuwa anagombea uongozi.
Ah, Danuru huyo hapa katikati hapa. Ah, okay. Ah, sasa nataka nikuulize swali. Hivi hizi gharama za pesa ambazo umezitaja hapa, huoni kama ni nyingi?
Hicho kiasi ulichokitaja ni ili mradi tu, lakini sina hela yoyote, ili mradi nipate mdogo wangu basi.
Ah, unataka kumaanisha kwamba hizi pesa mlizozitaja mmezitaja tu kwamba ni pesa hewa, lengo tu ni kumpata mtoto, si ndio? Lakini haitowaletea shida hii.
Chochote atapata, ila sio kile nilichokitaja pale.
Feti, ujue sio mchezo. Wewe nikwambie kitu kimoja, mtu kama atatumia nguvu yake, kama hapo umetaja milioni 5, kuna mtu anaweza kutumia hata milioni nzima kumtafuta huyo mtoto akampata. Sasa leo kampata mtoto alafu kisha hiyo milioni 5 hakuna, ujue hiyo kutafuta ugomvi na watu hiyo. Au mmejipangaje? Nimejipanga vizuri? Sababu kuna mtu mwingine atamleta mtoto atasema bana, mimi nimetumia milioni 2 mpaka mtoto nimempata, nimetumia gari, nimelipia gharama za mafuta, nimelipia nini nini, yani vitu kibao nakutajia. Kweli hapo Feti, hicho kitu ambacho nakizungumza nimekifikiria mara mbili mbili, isije baadaye kaletea shida.
Hamna, yani mimi nafanya kila njia nimpate mdogo wangu. Yule ndo ndugu yangu alobakia, sina ndugu mwingine mimi, ndio maana nimefanya hivyo. Unafikiri mimi ningefanyaje?
Sema sio mbaya, kwa sababu sisi tuko pamoja na tunashirikiana kwenye kila jambo. Mi labda nikwambie kitu kimoja, hili tangazo sio baya sana, zuri, na tuliache liende hili tangazo, afu tuangalie nini kitatokea. Mimi hili tangazo nitaliposti, mimi na watu wengi sana. Instagram kule natumia Sharukana Vingunguti, YouTube sawa, eh? Hilo hilo ukiandika hata Sharu Clips unanipata. Ukienda TikTok Sharukana Vingunguti, Facebook Sharukana Vingunguti, na watu wananifuatilia sana. Kwa hiyo mimi hili tangazo nalitupia kwenye mitandao yote, na naamini kabisa mdogo wako atapatikana.
Wewe si ulisema utashirikiana na mimi, mpaka leo kimya. Ndio maana mimi nimeamua kufanya hivyo.
Mimi sijakaa kimya. Muda ambao mimi haupo na mimi, wewe si unahangaika. Sasa wewe unajuaje mimi kama sihangaiki? Mimi pia nahangaika kivyangu. Juzi hapo bado kidogo tu watu wahisi kama mimi nataka niibe mtoto wa watu, wanipige hapo. Mtoto amepita hivi, akamfananisha uso mdogo wake Feti huyu. Namgusa hivi namgeuza, sio yeye. Watu wakaniandama pale. Vipi huyo mtoto wa watu mshike? Mama yake kaja pale nusu. Yaani nusu anipasue na begi lake. Akien begi kama cha chuma hivi anataka kunipiga nacho pale. Lakini yote iko katika kushirikiana kumtafuta mtoto. Sio kama nimekaa tu hivi kama wewe unavyofikiria. Bahati nzuri tu kwa sababu pale mtaani pale zile harakati harakati zinaendelea tu wanafahamu, ndio ikawa ndo salama yangu. Tunaweza kupata shida hivi hivi kwa sababu kumtafuta mtoto. Ndio kushika mtoto wa mtu mwingine. Sawa mpenzi wangu. Sina wasiwasi, sawa.
Swahilini, Uswazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, Ni barida huku hatupoi hatuboi uswahilini, mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa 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 kagolide la kuluta kumaliza haja kwenye chocho. Ah, uswahilini oya kangamoko baikoko. Uswahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi, Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Uswazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi uswahilini, mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti.
Ndugu yangu Buda, sababu ya kupigia simu wewe tuonane leo ni kwamba hivi tangazo la yule mtoto kupotea, atakayempata anapata shilingi milioni 5 miliona?
Milioni 5?
Milioni 5.
Sijaona hiyo video, sijaiona.
Hiyo ndio sababu ambayo mimi nimekuita hapa.
Milioni 5 mwanangu nyingi.
Yule mtoto aliyepotea yule. So mjue yule mwanamke wangu yule ana mdogo wake sikapotea.
Ndio.
Akipatikana au mtu atakayempata milioni 5 keshi.
Bwana
Na mimi nilijua tu kama taarifa huna kwa sababu mimi sikusikia simu yako.
Mapema sana.
Umeona eh? Sababu mimi nakujua wewe mtu wa michongo. Umeona eh? Sasa kama inawezekana tukae tutengeneze mfumo, huyu mtoto tumtafute tumpate.
Sio mchezo. Hilo dili mwanangu.
Dili hilo.
Hilo dili tena kubwa.
Milioni 5 rafiki yangu kama viwanja hivyo. Na 500,000 inabaki, na 500,000 inabaki.
Sawa, huu milioni 5 sio mchezo.
Viwanja vya milioni 1.5 hivi.
Avi unapata kabisa hapo mwanangu, kikubwa.
Na 500,000 inabaki. Yaani mimi mpaka sasa hivi napasua kichwa hapa najiuliza tunaanzia wapi. Ila Buda, kwani tusianzie kwa wauni? Unajua mimi na wasiwasi sana na watoto wa mtaani hapa, wauni wauni hapa. Inawezekana akawa amemficha yule dogo, basi tu kuangalia wananchi watafanya kitu gani. Kwani tusianzie kwa wauni, yani mjengo kwa mjengo, mijengo mibovu yote tupite tuangalie yule dogo yupo.
Kweli mwanangu.
Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Yule mtoto maiti yake mpaka leo haijapatikana. Sababu kama angekuwa amekufa maiti singeonekana. Sasa maiti hakuna.
Hajulikani alipo.
Labda tuhangaike labda kwenye mashimo ya choo, mtoto labda akatumbukia kwenye mashimo ya choo labda.
Shimo la choo? Asizani. Sababu kwenye shimo la choo kama angeingia mule maiti yake singenuka.
Kwa sababu mashimo ya choo siku hizi kwanza yalivyojengwa kisasa, huwezi kukuta hivi mishimo hamna.
Kwenye madaraja kama ungemkuta tungemkuta. Wapi tungemkuta? Lakini huyu atakuwa kafichwa na masela.
Kafichwa, mimi nakwambia, yani kuna watu wamefanya fitna zao tu wamemficha mtoto.
Huyu kafichwa. Anamba cha kufanya ndio kama unavyosema. Sisi hapa tumsake mtoto kwa wauni. Dambwe kila dambwe tunapita, tunapita kila dambwe. Mimi sasa mtoto watakuwa wamemficha tu. Wao wamemficha.
Nadhani unaona matangazo ambayo tumeweka kwenye mitaa ya upotefu wa mtoto.
Ndio.
Sasa basi, lile tangazo nimeona kama haijafika mbali na watu wengi kuliona, nikufikieni kwanza nyinyi. Kwa kuwa nyinyi ni vijana hapa mtaani na mimi ndio ninawafahamu nyinyi. Nimependa kwanza kuja kwenu nyinyi kwanza ili tuzungumze. Hamjawahi kuona sehemu yoyote kuna mtoto labda au kuna watu mliona labda wameshika mtoto wanapita naye? Maana ile swala ni zito.
Da, mimi dadangu kwa unavyoniona mimi hapa, yaani mimi sijui mtoto yuko wapi, na kama unavyotuona huyu ndo jamaa kwanza ni mgeni. Nadhani ndugu yangu ile swala unalisikia kwako ni kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza ni jambo geni kabisa kwangu.
Yaani kama unaona unavyotuona dada bwana, mimi hapa sielewi mtoto yupo wapi, ameenda wapi, ila tangazo nimeliona, nashukuru. Nimeona tangazo vizuri, lakini mtoto ndo hatujui alipo.
Sasa basi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwa kweli vijana wa mtaani na nyinyi mnajuana huko maskani maskani mnapokaa kaa huko mnajuana. Na lazima kuna watu wanazungumza zungumza mambo mengi ambayo yanatokea. Basi mimi nilikuwa naomba kwa sababu hili ni dili, unajua? Hili ni dili na kama mlivyoona pale. Atakayempata mtoto kumlisha mtoto dau ni milioni 5.
Ah, milioni 5 kubwa. Anasema yeye ndugu yangu.
Mwanangu, nyingi sana hizo milioni 5
Hapo kiwanja kabisa unapata na bodaboda juu.
na bodaboda juu. Yaani kwetu sisi ni mchongo mkubwa sana huo.
Sana na hatuwezi kuuacha kabisa.
Hatuwezi kuacha kwa sababu ukicheki da, yaani havilingani hata na kazi zetu ambazo tunafanya hizi za kupata 7,000, 5,000, mbili mbili, havilingani kabisa mwanangu.
Kabisa.
Huo mchongo mkubwa huo.
Kwa hiyo dada, si swala lako tutalifanyia kazi. Alafu kitu kingine nadhani wewe unatujua vizuri kabisa. Kwanza kwa leo si ndo tumependeza. Si kwa leo si tumependeza. Wewe unajua uhalisi wetu kabisa, sisi ni masela wahuni wahuni kweli, haina kuchoka. Ni kwa heshima. Kwa dada, tusije tukakutafutia mtoto tukampata sisi tukatoka katika matatizo tukakosa na hiyo hela yenyewe, tukatuona si wabaya.
Sawa chuga. Haliwezi kuwa feki. Wewe kitu mbaya kinatangazwa kwenye matangazo huko kote kwenye kuta za watu kwenye misimu liwe jambo feki. Yaani sio siri. Hizo milioni 5 mimi naziona nyingi. Yaani laiti mimi ningekopa kama nyinyi vijana mtaani. Hey, ningelifanya biashara kwa kuwashauri nyie. Sasa basi huko mitaani mnavyokuwepo na kwenye hizo maskani zenu, naomba mdadisi dadisi, yani muongelee ongelee hili swala. Sio, umeelewa?
Ndio.
Mkisikia mtu anaongeongea kidogo nikachomekea, yani mumfuatilie mpate kujua.
Mtoto tunampata aje?
Najua mtoto haiko mazingira haya, yuko mazingira haya haya, lakini nahisi wanataka kumkomoa huyo mwenye mtoto, na ndio maana mwenye mtoto kalijua hilo, kanifuata, katoa hilo dau milioni 5.
Ndio. Hiyo kweli dada yangu, hiyo itakuwa nikikwambia ni uongo. Na kwanza kitu kingine mimi nikupongeza wewe kwa kuja hapa, kutoka na sisi watu wengine sisi hatuna simu kubwa. Huenda matangazo mmeshatoa mpaka kwenye simu kubwa, sisi tuna viswaswadu. Unaona? Sisi kuhusu swala la mtoto tuje kusikia kabisa lazungumziwa sehemu yoyote ile mtaani.
Halima, nimekuita hapa kuna jambo nataka tuzungumze. Lakini mbona umepoa sana? Shida ni unaumwa? Sio hivyo nilivyokuzoea ujue.
Amna, mbona mimi niko sawa?
Kweli? Leo umepoa sana.
Niko sawa tu.
Halima, mimi napambana sana kwa sababu yako. Nafanya kila kitu kwa ajili yako. Yaani nahangaika yote kwa sababu nakupenda. Na nataka nikuoe kama tulivyokubaliana. Kikubwa nilikuwa napenda uje nyumbani leo. Naamini kuja nyumbani tutazungumza vitu vingi sana baina yangu mimi na wewe. Ndoa yetu, jinsi gani tutakavyoishi. Au unaonaje kwa hilo?
Kwani lazima nije kwako? Si tunaweza tukaongea tu hata hapa.
Unajua haya mazingira sio mazuri. Pako wazi sana hapa. Watu wanapita pita wengi, afu wachawi wengi sasa hivi. Unajua? Unajua binadamu siku hizi hawapendi maendeleo ya mtu. Ona wale wamekaa pale mara hivi na kwa sio vizuri. Lakini tukiwa ndani, tukiwa faraga mimi na wewe, tuko wawili tu, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Yaani mambo yote yataenda vizuri tu. Au unanihofia? Hebu nipe hiyo nafasi basi. Tazama shida iko wapi? Kumbe
Basi sawa, hamna shida. Nitakuja.
kweli eh? Hapo mimi nafurahi kweli mpenzi wangu jinsi ulivyo, nafurahi sana. Unajua wewe ni mzuri sana. Ndio maana nimekuchagua wewe, mwanamke pekee wa ndoto zangu. Kidomo chako, jicho lako, pua yako. Mtoto. Hakuna mwanamke mzuri kama wewe.
Kwaheri.
Haya.
Wewe video umeiona eh? Umeiona eh? Ulikuwa unaniringia sana sana. Ulikuwa unajikuta wewe mjuaji, si ndio? Na kukuta na bwanako Buda ananipiga kooni mpaka nazima. Unachukulia ni kitu cha kawaida simple kabisa katika maisha ya kawaida kabisa. Sasa ili tukio nililokufanyia, ili tukio hili, ukithubutu kumwambia mtu yoyote, mimi navujisha video hii, unakuwa hewani. Wewe ulijikuta piskali, nikikukuta na Buda. Yaani usizungumze mchezo mchezo, endapo nikikukuta na Buda navujisha hii video.
Udugu wangu mimi sikuelewelewi shoga yangu siku hizi, na sio kawaida yako. Yaani sasa hivi yani umekuwa mpole shoga yangu, yani nashindwa kukuelewa. Au labda kuna kitu kimetokea au changamoto yoyote, yani labda tuambie nini nini. Tunafaa labda tukakusaidia BFF wangu au labda mpenzi wako.
Hamna, mbona mimi niko sawa tu shoga zangu.
Halima, wewe unashindwa kutuambia hadi sisi kama shemeji yetu kakunaniliu, wewe unatuambia tu ndugu wetu kama kakukwaza tuende tukamchambe. Hatushindi hata kidogo shoga yangu, upo?
Au umeacha?
Hamna shoga zangu. Mbona mimi niko sawa tu na nyinyi. Yaani niko sawa kabisa, hamna chochote, msijali. Si mnajua langu lenu, lenu langu. Kwa hiyo niko sawa kabisa. Kungekuwa na changamoto yoyote, ningewaambia niko sawa kabisa.
Udugu wangu kweli unamwona ipo sawa huyu nyi Halima huyu?
Haupo sawa, sijakuzoea hivyo.
Shoga yangu mi roho yangu mi bado haijakata. Maana mimi nakujua tangia tulivyomaliza shule kwa 2000 na udugu wangu umechangamka na wewe ndio shoga yangu, kama ulitiliwa ndimu shoga yangu katufundisha na sisi unaniliu, maana tuseme na sisi vipasongo tumewapata. Tunajua kupitia juu yako shoga yangu. Leo hii unakuwa kinyonge udugu wangu kweli.
Au nyumbani mkukera? Sema basi.
Hamna shoga zangu, msijali. Yaani niko sawa kabisa, yaani niko sawa.
Hamna, uko sawa.
Eti mwenzangu kweli jamani, jamani Halima wewe.
Anatuficha kuna kitu.
Wewe si utuambie jamani.
Hamna, msijali shoga zangu, niko sawa kabisa. Niko sawa. Niko sawa, msijali. Niko sawa.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. USWAZI kila kitu kiko poa, kiko poa. USWAZI kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi, Uswahilini, mechi wapinzani.
Unajua mimi ndo nimekuleta katika mazingira haya na nimekupokea mimi ujue.
Nalielewa hilo basi.
Na umefika mtaani umekuta kuna watu wanaishi au vipi?
Kweli kweli mwanangu.
Pale tunaishi wamba wa masela nini fresh. Lakini katika geng yetu sisi masela sitaki mtu mwenye pelete pelete nyingi.
Ya, yani taarabu hamuhitaji kabisa.
Hatutaki masuala ya Dija Kopa hapa sisi. Yaani sisi tunakamua, unajua?
Ya, hapo nimekusoma bro.
Kwa hiyo sisi katika mipango yetu sisi masela, sisi hatutaki mtu ambaye anaenda kuvujisha siri zetu nje. Umeona hapa hivi?
Mm.
Umeona hapa hivi?
Mm.
Tushazika raia kibao. Umenielewa ndugu yangu?
Mm.
Kwa hiyo sisi swala la kukukata tu leo kukudedisha ni jambo la kawaida na sisi tushazoea hizo mambo. Umenielewa?
Ya.
Kwa hiyo ndugu yangu, pelete pelete si hatutaki, inabidi ugangamale kiume au vipi?
Ya mwanangu.
Sasa sikiliza, na mchongo mmoja kwa hivi. Nakumbuka yule sister alikuja pale.
Ya, nakumbuka
Nakumbuka. Nakumbuka alikuwa anazungumzia kitu cha aina gani?
mtoto mkupotea, sijui mara masuala ya dau.
Ehe, yule mtoto yule tunaye sisi, tumemteka sisi, yupo ndani.
Eh? Eh, bro, kweli?
Tunakuchana. Yule mtoto tumemteka na sababu za kumteka yule mtoto si kuna siku mimi nimekuja maskani.
Ya.
Nimetoka zangu maskani huko na dagaa zangu. Naingia zangu mtaani na ungangu robo nini.
Mm.
Kufika pale katika kupiga piga jicho hivi, tukaona kuna unga mwingine huko pale kama nusu, unajua, nikaunganisha nikatoa kitu, unajua ugali ulikuwa unanoga kweli, ulikuwa na vibe na steamless, unajua.
Kama nusu. Ya.
Sasa katika kusonga ule ugali, ule mwanangu si akaja kurudi baadaye.
Mm.
Na ugali alikula fresh, unajua.
Ya.
Baadaye akaja kurudi anataka mzigo. Anaulizia mzigo wake, nikamwambia mwanangu mzigo gani? Anauliza Chuga hujaona mzigo? Nikamwambia mzigo gani umeona, mbona tunakaa sisi hamna chochote.
Mm.
Kuna unga nilikuwa nimeuweka hapo. Unanielewa?
Mm.
Unga. Nikamwambia sasa ule unga mimi si nimetolea dongo tu fresh kama kawaida. Sasa na mwanangu nadaiwa ule unga wenyewe ni madawa ya kulevya.
Tu.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo kutoka hapo ule mwanangu akawa anafuatiliwa sana na ule bosi alompa ule mzigo akauze. Unajua mwisho wa siku sisi za kumlipa sisi hela tu hatuna wala nini.
Ya. Ya.
So ule bosi akatoa mchongo, akanambia bwana kuna bosi amempata huko anataka mtoto fulani mweupe mweupe hivi mdogo mdogo, yani fresh, unajua.
Mm.
Kweli mimi na mwanangu tukaskuti tukampata ule dogo tukamteka. Baada ya kumteka sasa tukamuita yule bosi, bwana mali yako mzigo wako tayari upo, mtoto mwenyewe yupo.
Mm.
Akaja kutuambia vipi tena bwana, alikuwa anataka mtoto kasafiri kidogo nchi za nje.
Za nje.
Si umeelewa?
Ya.
Amesafiri kidogo nchi za nje. Kwa hiyo sasa mimi nilichofikiria hapa sasa ndugu yangu hapo nilichokiona, nataka unishauri kitu. Unaonaje yule dogo? Tukampeleka kwa mwenyewe tukapata hiyo milioni 5.
Hasa hapo bro, kuna vitu hivyo.
Viwili.
Aidha ni mtego au ni kweli, kwa sababu siku hizi bwana, vitu vya siku hizi vinakwenda sana kisheria. Inawezekana labda ameshaenda kufungua kesi huko, kwa maana yake atakayempeleka mtoto huyo ndio ambaye kafanya nini? Kamteka.
Ndio midakana ngozi.
Ya he, inakuwa kesi nyingine basi, angalia, yaani hapo fikiria mara hizo mara mbili mbili mwanangu.
Hamna, sema wewe uoga yako. Sasa hapo mwanangu ndo unaponiuzi unapotaka kuleta complaint ndogo. Wewe vitu vidogo ndugu yangu tunajibu kitu gani mtoto wako ameshampata?
Lakini basi fikiria mara mbili mbili bro, fikiria mara mbili mbili. Hivi kweli kabisa wewe mtu leo hii umchukue mtoto umpeleke kule, haya watakuuliza kwamba ulimtoa wapi, ulimtafutaje tafutaje, labda ili kuwaje mpaka ukampata mtoto. Kuna maswali hapo bro.
Sema kama una ushauri fulani hivi conscious. Ila kuna kitu kimoja kisela, unabidi kuna kitu kifanye kibandidu, yani ile kinyama.
Kuna plani B hapo sawa.
Sio, umenielewa?
Yeah.
Mimi namba ule demu mimi sinaye.
Yeah.
Au sio bwana, anayetaka mtoto.
Ndio.
Mimi mtoto namchukua, tunamchukua mtoto, tunamtaitisha yule demu, tunamuonyesha mdogo wake anaongea naye kidogo tu, unajua?
Ya, kibandidu hiyo inaitwa.
Kibandidu yani hiyo kikava max, unajua ile tunafunga Funga hapa hivi, unajua ile, kwa sababu ukiweka mdomo mtu anajua sura yako mwanzo mpaka mwisho, ila kufunga mdomo mtu ajui sura yako iko vipi.
Ya. Ya.
Umeelewa? Tunaongea na yule demu, tunampa masharti yetu. Asipotupa hela, tunamchukua mtoto tunamrudisha. Afu imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Kibandidisha hatujui.
Ya.
Kibishi.
Kweli.
Kiuni ile tunaishi kwa heshima.
Ya. Hapo kaa imekaa mwanangu.
Hapo unyama, yani hapo ndio hivyo. Sema sasa mwanangu ndio iwe siri.
Hapo
Akitupa ile milioni 5, ule bosi tukimlipa milioni 1, tumebaki na milioni 4.
ndiyo faida hiyo mwanangu.
Faida.
Hapo nimekusoma unyama mwanangu.
Hamna noma mwanangu.
Ah, kweli bro.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya.
Kwa nini umenidanganya eh? Wewe umenidanganya?
Hamna
Wewe ni mshenzi, nini kilichotokea ndani eh? Nini kilichotokea? Mimi nilikuwa na mwanamke wa heshima, mwanamke ambaye mwenye busara, ndio mtoto wa ustadi, kumbe ni mshenzi mkubwa.
nisikilize nikwambie.
Nikusikiliza nini wewe mshenzi, umenipotezea muda wangu eh? Mimi nimekaa nakusubiria wewe, mimi nakuvumilia. Kila siku unanidanganya, mimi na bikira, mimi na bikira. Una bikira wewe? Ile bikira ile. Kumbe mwanamke ambaye umeshaharibikwa, watu wamesha kufanyia vibaya, mshenzi mkubwa wewe.
Unanisikiza?
Nikusikilize nini? Unanipotezea muda wangu mimi Halima. Mimi napambana na watu sababu yako.
Sijakudanganya.
Eh? Kumbe wewe tayari umeshatoa bikira muda mrefu. Kwa nini umenidanganya? Kwa nini umenidanganya?
Sijakudanganya.
Sasa unaniambia mapema vizuri, mimi ningejua nifanye nini.
Nisikilize,
Nikusikilize nini wewe mshenzi? Kwa subiri. Yuko wapi? Mshenzi mkubwa wewe. Unanidanganya mimi. Napoteza muda wangu kwa ajili yako. Eh? Mimi nakaa nafanya vitu vingi kwa sababu yako. Yaani hivi wanawake wakoje hawa? Sasa tungesema ambia mimi sina bikira ningejua mimi nafanyaje kuliko kunidanganya. Unanidanganya kabisa, una mimi poyoyo, mimi poyoyo. Wewe subiria tu.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa, mputa mputa kagolide la kuluta. Kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Umo. Maisha yetu Uswazi, ingawa ni magumu ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye imesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. Uswazi, Uswazi, Uswazi ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake.
Nimekuita hapa kwa mambo mawili au matatu. Si unanielewa?
Ndiyo, nakuelewa.
Tumepata taarifa za kupotea mtoto na tumetangaziwa na dau kuwa mtoto akipatikana ni shilingi milioni 5. Sasa kuna jambo moja, una shilingi milioni 5 tukupatie mdogo wako sasa hivi uondoke naye.
Hapana kakaangu, yani hapa nimekuja mimi na dela langu tu, sija na hela kakaangu.
Unasemaje wewe?
Hapa sina hela, ipo nyumbani hapa, nimekuja mimi tu.
Unataka kutuchonza nini? Unataka kutuchonza kama polisi?
Hapana.
Sasa sikiliza, Sikiliza, hata mawenge, tulia. Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mdogo wako yupo sehemu salama, na kukuridhishia kwa mdogo wako yuko sehemu salama, mimi nitakufungua kitambaa upate kumuona mdogo wako, ongee naye japo kidogo. Ukijaribu kwenda tofauti na ninachokuzungumza kwa sasa hivi, wewe pamoja na mdogo wako tunawachinja hapa hapa, tunawafukia hapa hapa chini. Tumeelewana?
Ndiyo, nimekuelewa.
Basi tulia, hata mapepe, tulia, sitaki mtu ana shake shake. Tulia. Endapo utakapopiga kelele, ukatupigia kelele hapa, tunakuua. Tulia, acha mapepe. Mdogo wako huyo hapo.
Mdogo wangu usijali, usijali. Yaani mimi nitapambana ili mradi tu nikupate mdogo wangu. Kwenye hii dunia tumebaki wawili tu. Nakupenda sana mdogo wangu, nitapambana kila njia.
Wewe
Mdogo wangu usijali, usijali, mimi na
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini. Ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele. Ona na mjumbe yuko pisi. Hana.
wewe ujue ni rafiki yangu sana na ni rafiki wa muda mrefu sana. Kuna vitu ambavyo mimi binafsi siwezi kuvifanya mpaka nipate ushauri kutoka kwako au tushauriane. Na jambo lenyewe liko hivi, unajua yule mtoto mpaka leo hajapatikana, na mpaka sasa hivi hatujui yuko katika hali gani, amekufa au yupo hai, hatujui. Ila mimi nilikuwa nataka nishauri kitu kimoja, kama inawezekana, mimi nawe tukatoka hapa tumpitie Feti nyumbani kwake, yule ambaye amepotelewa na mdogo wake, tuanze kupita naye mtaa kwa mtaa, tujaribu kumwangalia labda kwenye majumba haya magofu wapi, tujaribu kupita pita mitaani mitaani kuangalia tu kwamba huyu mtoto atakuwa sehemu gani.
Hilo swala ni zuri sana. Unajua tukipita mtaa kwa mtaa ndo tunajua tumefikia wapi na tutamalizia wapi. Bila hivyo tutakuwa tunafanya kazi bila hata mafanikio.
Yaani sio masiara, yani sio masiara. Ili jambo tunatakiwa tulifanye kwa nguvu zote, kwa sababu kama tutaweza kufanikiwa kumpata mtoto huyu, mimi na imani kuna watoto nyuma wengi tu ambao wametekwa au wamefanyiwa kitu kibaya.
Kweli, kweli
Unaelewa? Inawezekana sisi tukahisi kwamba mtoto huyu ndo kapotea, kumbe kuna watoto sehemu nyingine tofauti tofauti 4 5 ambazo wametekwa nao wako pale. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama tutakuwa serious kabisa, basi hili jambo linaweza likawezekana bwana. Huyu mtoto anapatikana
kabisa. Mimi nimekaa nimefikiria, nimeona kwa swala hili jinsi lilivyokuwa zito, sisi tufanye kazi kama raia wema. Yaani ile tamaa ya pesa tuondoe.
kweli kabisa.
Tufanye kazi kama raia wema ili tuweze kumpata mtoto vizuri. Maana tukiacha tamaa ya pesa, tutafanya kazi kipesa pesa afu cha maana kutakuwa hakuna.
Kweli unachozungumza, yani uko sahihi kabisa. Yaani kama tutafanya kama raia wema ni vizuri, na kama atatupa hela, hela ikataliwi bwana.
Ila ikataliwi.
Unajua muda mwingine mtu anaweza kupa zawadi tu bwana, asante, nashukuru bwana, zawadi yenu hii hapa. Sasa unakataa zawadi, huwezi kukataa. Lakini kama hawana, na sisi tunakuwa tumefanya wema, haina shida.
Azale ikataliwi. Wema ndio hivyo. Basi hebu tufanye hivyo.
Yeah, inabidi tufanye hivyo.
Halafu na swala moja mwanangu.
Swala gani?
Unajua mimi nimeyakanyaga.
Umekanyaga vipi?
Sio kwa Halima. Unajua Halima sasa safari hii sasa Halima kaja mpaka geto.
Uko Kaja mpaka geto.
Mpaka geto. Nimeingia naye mpaka ndani freshi.
Kavua nini fresh?
Kila kitu tumefanya.
Eh bwana, kila kitu bwana umefanya. Ikwaje mtoto vipi? Ana hatari. Ah, mwanangu nimekukubali.
Sema hata shida mwanangu. Shida sasa mwanangu bikra hamna. Yaani bikra hana.
Na si alikwambia bikra nayo yule.
Yaani zile shida zote, tabu, misukosuko nilikuwa napata yote kwa ajili yake, kazi bure. Yaani alikuwa ananisumbua, ananifanyia hivi hivi kisa bikra. Mimi na bikra siwezi kufanya mambo mpaka unioe, sina. Mimi nikavumilia, nikapambana kila kitu. Lakini baada ya kumgusa mara ya pili akakubali kuja, hamna kitu mwanangu. Yaani kweupe.
Mtoto bikra ana.
Ana.
Kwa alikuwa anakudanganya maana yake.
Kanidanganya.
Kwa umekuta ovyo ovyo yani.
Ovyo ovyo kabisa.
Shagala bagala. Watu wameharibu kila kitu. Mifumo yote.
Yote wamefumua.
Hii bwana.
Yaani nimechoka na kuchoka mwanangu.
Lakini mimi nilikwambia mwanangu. Nilikwambia mademu hawa kuruka juu kwa juu hawa. Usiingie tu ovyo. Umeona sasa? Umeamini nilichokwambia?
Sana nimekuamini.
Saizi ungeakanyaga. Kwa mwanangu umekuta mzigo ovyo ovyo.
Uja mimi yaani umefumua fumua kila kitu.
Fumu fumu. Eh bwana, yani
Yaani inaonekana dogo mzoefu.
ona sasa.
Balaa.
Du. Kwa sasa umechukua maamuzi gani?
Yaani mimi jinsi nilivyovurugwa nikamtimua kwa.
Umemfukuza? Mfanye haraka. Unamfukuza vile lakini usulikula kidogo.
Yaani nimekula freshi, sema sasa shida bikra hamna.
Eh bwana. Sio mfanye haraka kumfukuza. Ungeongea naye mngeapanga kwanza.
Sasa yaani tunapanga nini tena pale?
Ne?
Kanidanganya, kanisumbua, shida kibao, alafu mwisho wa siku hamna kitu.
Kwa hiyo maana wewe mwanamke ambaye hayuko bikra huwezi kuoa.
Unajua shida, yani shida sio bikra. Yaani kunidanganya ndio shida yake hiyo. Yaani yule pale anaonekana hata kwenye ndoa atakuwa sio mwaminifu.
Lakini nataka nikushauri kitu kimoja. Kama inawezekana, kaa naye, ongea naye. Kwa nini kakudanganya? Lazima ujue kwa sababu gani amekudanganya. Ujue mwanamke huwa akikupenda hawezi kusema uongo. Na akisema uongo iko sababu ya kusema uongo. Na kutolea mfano. Kuna mwanamke unamkuta yeye ana shida na pesa, lakini mumewe ni bahili. Kwa anaweza kutumia hata njia ya uongo kusema kwa mama anaumwa au mimi naumwa, ili mradi apate ile pesa 10,000 20,000 apate kufanya mambo yake. Kwa hiyo uongo ule unaruhusiwa hata kidini, unaruhusiwa kabisa. Kwa hiyo inawezekana huyu amekudanganya huyo, lakini iko sababu ya kukudanganya, sio bure. Wewe mimi najua kabisa yule mtoto unampenda sana. Na sidhani kama unaweza ukamwacha hivyo kirahisi. Yaani kirahisi tu muache tu kwa sababu yani kakudanganya tu basi umwache, sio kweli. Mimi nakushauri kaa naye tena. Ongea naye, ujue shida iko wapi.
Nitafanya hivyo.
Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele. Kila siku kuna mpya, kuna mpya, yani kila kukikucha. Swahilini mputa mputa, mputa mputa kagolide la kuluta, kumaliza haja kwenye chocho. Ah, Uswahilini. Oya kangamoko baikoko. Ah, Uswahilini. Umo. Are. Swahilini, Swazi, Uswahilini, Uswazi. Uswazi kila kitu kiko poa, kiko poa. Swazi kila kitu ni barida, ni barida. Huku hatupoi hatuboi. Uswahilini mechi wapinzani hawatoboi. Niamini, ona mwenyekiti yuko fiti, mstari wa mbele, ona na mjumbe yuko pisi. Hana kwele.
Yaani mtoto hata tumuone jamani, mtoto yuko wapi?
Buda, nataka nikwambie kitu kimoja. Unajua tokea tulipotoka mpaka hapa sasa hivi Naweza nikasema tumetoka wapi Kibaha maili 1 mpaka hapa wapi Ubungo. Tumetembea sana na bado hamna dalili yoyote ambayo tunaiona. Lakini nataka niwaambieni kitu kimoja. Kukata tamaa ni ugonjwa mmoja mbaya sana. Ushaelewa? Tumekubaliana kwamba leo siku nzima tumemaliza kumtafuta mtoto, basi tuendeleeni kumtafuta. Umeelewa? Hii mitaa yote karibia mitano sita yote tushaimaliza. Huu sasa tunaelekea mtaa wa 7. Tumalize at least leo tumelala tumepumzika jioni. Mitaa kama 15 tu tumeimaliza.
Kwa hiyo tuelekee mitaa ya huko sasa.
Ehe, sasa tuingie mitaa hii hapa ya bondeni hapa. Na hapa bondeni mimi ndo na wasiwasi napo kwa sababu hapa kumepoa sana, yani kumepoa. Yaani kwamba hata mtu hivi unaweza ukapita hivi mpaka unaumaliza mtaa hakuna hata mtu mmoja anapita. Kule mimi na wasiwasi nako. Sisi tunaelewana?
Basi twendeni mwenzenu, yaani hapa roho yangu hata hainipi mwenzenu hapa.
Afu anapochoka choka huyu ndo atukatisha tamaa sisi.
Ndio hapo.
Bwana tungemwacha ujue nani Buda.
Feti. Kaza kaza.
Kaza, una shida gani wewe?
Shida nini kwani?
Nishakaza tayari, twendeni basi.
Maisha yetu USWAZI, ingawa ni magumu ila huku mambo safi. Usiende peku, usiende peku mzazi, maana kumi waye imesambaa ile shazi. Ni kawaida mambo geta kwenye chocho, ukikaa vibaya utaporwa mpaka mtoto. USWAZI, USWAZI, USWAZI ni kama wema, kumbe ndwao majambazi. Sema nini huku vitu fulani uhakika, miguu ya kuku daga mchele mpaka shiva, singeli bakola huku ni mwake mwake, kangamoko dembe dembe, huku ndo chimbuko lake. Uswahilini, Uswahilini kwetu, tunakopoa maskani yetu.
Maskani yetu mtaani kwetu,
Yeah.